Mwingine anafanikiwa kuteta.
One prospers to argue.
Kuna roho ya uasi iko humu humu inatembea humu.
There's a spirit of rebellion right here.
Nilisimama hapa mimi mwezi ile iliyopita ile ingine.
I stood here the other month.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine yeye hafanikiwi
One doesn't prosper
kupenda la Mungu.
to love that of God.
Moyoni mwake anapenda dunia.
In his heart, he loves the world.
Hata mjapoonya vipi,
Though you warn,
yeye moyoni mwake anafanikiwa kwenda kwa ya duniani.
in his heart, he'll prosper to go to the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Biblia inasema msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
And the Bible says, don't love the world and the affairs of the world.
Mtu ukiipenda dunia, kupenda Mungu hakumo.
Once you love the world, the love of God is not in you.
Na muasi
And a rebel,
ni mtu anayechukia kweli.
this is one who hates the truth.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ni kwa sababu ni Mkristo ambaye hafanikiwi kutii la Mungu.
And this, because this is a Christian who doesn't prosper, what he prospers in his heart is of the world.
Moyoni mwake anayofanikiwa nayo ni ya duniani. Nilisimama hapa miezi iliyopita
I stood here past month
nikawaambia hapa mimi, tumetoka enzi za maneno mengi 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 mengi.
and told you here, we've come from the era of so many issues.
Hata kuna wakati ulifika kukawa na manunguniko.
There's a time that came, we had murmuring, okay.
Harusi zingine zinaonekana zinafungwa hapa, zingine zinafungwa nje huko.
Some weddings are solemnized here, some are solemnized outside there.
Jambo hili lilikuwa halieleweki.
This matter was not understood well, okay.
Likaleta manunguniko, wengine hata walirudi nyuma.
It brought murmuring, some backslided.
Tumekuwa na kazungumzo na mzee Zia hapa kuleta watu karibu.
We've had a lot with the elders here, bringing people close.
Wengine waliacha kanisa kabisa.
Some forsook the church totally.
Mimi harusi ya mwanangu na mjini hapa headquarter ile ikafungwe mtu hapa, ikafungwe wapi, Mazimbani wapi.
My child, the wedding to be taken away from here.
Jambo hili mama mwanzilishi hakujua latoka wapi.
The founder mother never knew this matter, where it came from.
Hata yeye alikuwa akashangaa, wameamua ikafungwe huko.
She used to be surprised. They've decided to solemnize here.
Wala hata mtumishi wa Mungu anaweza alikuwa hajui.
The servant of God, the late, never knew that.
Ni maneno yalikuwa humu humu humu.
These are issues that were cooked right here.
Haleluya.
Hallelujah.
Sami Gharama yeye ndiye hata anasoma hizo harusi.
Sami Garama was reading the weddings.
Tena yake ikafungwa mtu hapa na mji uko hapa Mariakani.
And again, he was solemnized in Mtwapa, yet he's residing in Mariakani here.
Ifungwe huko tena gharama tena ya usafiri arudi huko.
To be solemnized in Mtwapa, then travel back home here. What?
Hayakupangwa na mwanzilishi wala na mtumishi wa Mungu mwenda zake.
It wasn't planned by the founder or the servant of God, the late.
Lakini sasa ikaonekana labda wenyewe wamechagua hivi.
But now, it sounded like they've chosen that way.
Ndio nikawaambia sasa, hayo yameisha.
That's why I've told you now. No, that is gone.
Ni ya kale hayo yameisha.
That is the old, already gone.
Watoka Mazimbani, watoka Kinango, ukasema mimi nataka nifungue harusi yangu Mariakani headquarters, njoo utafungwa.
Whether you come from Mazimbani or Kinango, should you say you want to solemnize in Mariakani here? Come, you'll be solemnized.
Amen.
Amen.
Hatuna hati ya huyu ifungwe hapa na kuna ya wengine hawafanani kufungwa hapa.
We don't choose this one to be solemnized and others away from I said, that is the old, it's gone.
Nikasema hayo ni ya kale yamepita. Haya mtu muasi kwa vile haipendi kweli, hafanikiwi kupenda kweli.
Now a rebel, because he doesn't love the truth, he doesn't prosper to love the truth.
Yeye anatafsiri ya kwamba tumepewa uhuru wa kuvaa tutakavyo, kule kufungwa fungwa, kupaka midomo rangi.
He's in translating we've given to dress as you wish, being limited, and with lipstick.
Sasa tumepewa uhuru. Maana hiyo hai, ni nani aliyesema hivi?
Now, we've been given the freedom. Now, who said that?
Mzee ndivyo nilivyosema mimi.
Did I say that way?
Amen.
Amen.
Kuonyesha kuna watu humu hii kweli hawaipendi.
Showing there are people who don't love the truth here.
Huyo mama mwanzilishi
The founder mother,
aliruhusu mambo hayo. Leo tuyaruhusu maana hayuko.
did she allow those things? Today we allow them because she's not there.
Kule kusema hayo yamepita,
Saying that is gone.
manunguniko hayo yasiweko tena.
That murmuring should no longer be there.
Una harusi yako, hata uko Nairobi wataka ifungwe Mariakani, itafungwa, haijalishi wa daraja gani wa daraja gani.
You have your wedding. In Nairobi, you want to solemnize in Mariakani. It doesn't matter the rank you are.
Sikutaja.
I didn't mention.
Sasa mko huru kuvaa mangelepa
Now you are free to dress as you wish,
na kupaka midomo rangi na vipuli na misongo ya nywele.
with the lipsticks and earrings and all the salooning stuff.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikumbuki nilitaja hayo.
I don't remember if I mentioned that.
Lakini muasi yeye anatafasiri tumewekwa huru.
But a rebel is translating that way.
Haya wahubiri na waamuru muwe macho huko.
Now, preachers, I command you,
Ukiwa uko kanisani na kutafungwa harusi hapo, au kuna harusi msichana yuko hapo kanisani kwako na ataenda funga harusi, simama kidete.
in church where there's a wedding, or maybe a girl is in your church, and be very strong.
Kama msimamizi anatoka hapo, hakikishe, je, nguo yao walioshona vazi la muharusi, je ni la heshima?
If the best made to check on that.
Uite huyo msimamizi.
You call the best maid.
Hata harusi haifungwi hapo kanisani, lakini kuna msichana anatoka hapo au kuna mvulana anatoka hapo na anaenda kufunga harusi.
It's not solemnized here, but there's a girl coming from there. Or maybe there's a boy coming from He'll be solemnized soon.
Wasimamizi wake yeye mvulana wasivae nguo, hata kutoa ni shida, hizi zimebana humu.
The best man should not dress slim clothes.
Takuja waambia tokeni nje.
Tell them to go out.
Haleluya.
Hallelujah.
Mulisimamia hilo neno huko makanisani sana tena.
You keep that word in churches.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Pastor Isimili simamia hapa headquarter na akina Pastor Hana hapa hapa.
And Pastor Smiley, Pastor Anna, right in headquarters.
Msichana akisuka pale mumuangalie.
A girl coming down there, you look at her.
Na hata kuwe na chemba kwanza, wamevaa huko kwanza, muwachunguze kwanza huko.
And at a chamber to be here, you check where they come in.
Muwe na chemba kwanza, waingie huko ndani.
You have a chamber, you get them inside the chamber and look at them.
Hata kama ni mwanzishi house kwanza.
Even if it means Mwanjilishi house.
Sio wameshona vazi huko.
Not having, nowadays we have a design, it's off shoulder.
Siku hizi kuna mavazi mabega yamefika hapa. Hapa hapa. Haleluya.
Hallelujah.
Kifua chote kiko nje na matiti yako nje.
All the chest is out, the breasts are outside.
Ndivyo wanavyotaka hawa leo.
That's how they want.
Sehemu ambazo ni mume akasione, wanataka watuonyeshe sisi hapa hapa hapa.
The areas for the husband to say, they want to show us in churches here.
Wanasema ndio digital.
They say this is a trending world.
Sisi ni watu wa analog.
We are the analog.
Mungu wetu ni Mungu wa thamani.
Our God is of old.
Na msimamie hilo makanisani.
And you monitor that in churches.
Na ninyi tunaowatuma kufunga harusi, ukiona hawakusimamia na wanaingia wale, na mharusi amevaa visivyo na wasimamizi wamevaa visivyo, harusi yao waambie tokeni kwanza mkavae vizuri ndio mrudi.
And for you, solemnness, when you see them coming in, and the bride is, the best man is, tell them to go dress well and come back.
Mungu wetu ni Mungu wa zamani.
Our God is of old.
Missionary kwa kanisa,
Missionary was given the church.
tuenende kwa utakatifu.
We walk in our holy way.
Haleluya.
Hallelujah.
Vijana kama mwataka nguo za kubana, shona ya heshima, harusi iondoke.
The youth, if you want the fitting clothes, have an honorable clothes after the wedding.
Haya huko nje huko.
Now, outside there, go and do your stuff.
Si hapa.
Not here in church.
Na wasimamizi wako msichana ambao ni ndugu zako mataifa huko, wasije jukwaa hapa la misongo na midomo rangi, wakungoje huko kwenu huko kwanza.
And maid of honor, maybe you have a Gentile, they should not come to the pulpit with a lipstick. Let them wait for you outside there.
Ni heri hata uwe na wawili hapa, hao wakungoje huko huko.
It's better you have two here. Let them wait for you outside there.
Haleluya. Na hilo mulisimamie wahubiri.
Hallelujah. And you monitor that, preachers.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kuna roho za uasi ziko huko.
Because there are spirits of rebellion right here.
Ni watu hawaipendi kweli.
These are people who don't love the truth.
Mtu mwenye roho ya uasi hata ukamwagiza naomba ufanye kazi hii na hii na hii, lakini humo ndani ana lake, anaweza kuitika haya, nimesikia dadi.
What is a rebellious heart? However you command him, do this work and do this work. But he has his own inside. He can respond, yes, I've heard, Dad.
Ukija amefanya vingine, mbona umefanya hivi?
When you come, he has done contrary.
Ah, si ndivyo ulivyosema.
Why have you done this way? That's how you say it.
Na si kwamba hakuelewa, ameelewa kwa hali kabisa hiyo kweli, lakini aliipinga hapa moyoni, akafanya yake,
And it doesn't mean he never understood. He understood the truth, but he opposed in the heart and did his own.
lakini anajipendekeza.
But he's pretending.
Tusomee Zaburi 36.
Read for us Psalm 36.
Mtu muasi ni mtu mbaya sana.
A rebellious person, a very bad person.
Haleluya.
Hallelujah.
Wahubiri simameni, ukiwa uko mahali kuna mvulana anatoka hapo, patilizia wameshonaje nguo zao.
Preachers, monitor that. If there's a boy coming from your church, check on their dressing.
Kuna msichana anatoka hapo, iwe harusi na kuja fungwa hapo au yaenda kubwa kwingine, lakini msichana anatoka pale.
You have a girl coming from there. Maybe the wedding will be solemn there, but the girl is coming from an area.
Muite wewe msimamizi, uhakikishe hilo vazi je liko la heshima.
Call them the maid of honor and talk about the gown.
Wasimamizi wengine ndio wanakosesha wasichana.
Some maid of honors are misguiding the girls.
Msichana atakalo yeye ni kuolewa, lakini anataka waonekane wanajua kusimamia mavazi.
The girl wants to be married. They want to pretend to be knowing so much about the design.
Wanamwambia shona hivi, hii ndio nzuri.
They tell her, go and make a dress like this.
Nondo ziwe nje na ni siri ya mumeo.
Now the breast to be outside. And this is your husband's secret.
Watuonyesha sisi nondo hapa ndio tukupende sisi.
You are showing us the breast for us to love you.
Na huyo alikupenda, ulikuwa umevaa vizuri na umefunika kifua, tena akasema ni vizuri huyu.
And this one loved you, you are dressed well, and you had covered your chest. Again, he said, you are beautiful.
Leo wataka uje hapa na vifua nje ndio sisi nasi tukupende.
Today you want to come here with the chest out. So we love you too.
Huyo alikupenda tayari huyu.
He already loved you.
Una nywele zako zile zile za kuzaliwa, amekupenda tayari.
You have your natural hair, he loved you.
Na midomo yako ile isiyo na rangi akakupenda.
And your clean mouth, he loved you.
Leo wampakia ndio akuone ni waajabu hapa jukwani.
Today, you are beautifying yourself to do what?
Ni yupi tena wataka kupenda tena zaidi ya huyo alivyokupenda?
Who else to love you more than the one who has loved you?
Alipokuandika barua huko ana midomo rangi, wala huku ana kalikiti.
When he wrote the prayer, the engagement letter, you never had the calcit or the lipstick.
Sasa wamfungia hapa ndio.
So in the wedding here,
Haleluya.
hallelujah.
Inaitwa roho ya uasi.
This is the spirit of rebellion.
Tusomee hiyo Zaburi ndio tuende kwa malize na hiyo haraka ndio.
Read for us Psalms. Then we finish up with the epistle of John.
Watu wasiopenda, Zaburi 36.
Psalm 36,
Soma mstari wa kwanza uendelee hapo.
verse 1.
Kuasi kwake yule mwovu hunena moyoni mwake, hakuna hofu ya Mungu mbele ya macho yake. Kwa maana hujipendekeza machoni pake kuwa upotofu wake hautaonekana na kuchukiwa.
The transgression of the wicked saith within my heart that there is no fear of God before his eyes. For he flattereth himself in his own eyes until his iniquity be found to be hateful.
Ukiona mtu kama huyo ni mtu muovu moyoni.
When you see such a person, he's very wicked in heart.
Afanyayo ni kinyume na yale afundishwayo.
What he does is contrary to what is taught.
Kesho utaona mabaya yametokezea.
Tomorrow you see evil coming to him.
Na ni mtu wa hila mtu kama huyo.
And this is a guile person.
Hudhani upotovu wake hautaonekana.
Don't think that your crookedness won't be seen.
Maana roho yake haifanikiwi kutenda haki.
Because his soul doesn't prosper to do good.
Roho yake haifanikiwi kupenda haki.
His soul doesn't prosper to love the truth.
Anasema kuasi kwa mtu muovu hunena moyoni mwake, hakuna hofu ya Mungu.
He says, the rebellion of the wicked speaketh in his heart. There's no fear of God.
Utamkuta amefanya vingine vyenyewe.
You will find him doing totally, is that how we command you?
Ndivyo tulivyokuagiza hivi. Kwani ni vipi?
How is it?
Na anaongea ila anajua kabisa amefanya hivyo, akijua wacha nifanye hivi.
And he's speaking guilely. He knows he has done that intentionally.
Amesema ati tufanye hivi twende huku.
He has said, we go this side.
Kwani ukienda huku kunakosekana nini?
When we go this side, what's wrong with this?
Lakini pale unamwambia hakusema hapana, ameitikia ndio.
But why you tell him? He never said no. He responded yes.
Lakini hapa moyoni na yake utakuta amefanya hayo.
But in his heart he's pretending. You will find him doing his own.
Ukimwambia ni nini, anasema kwani ulisemaje?
When you tell him why, he'll question, what did you say?
Si mlisema tufanye hivi?
You said we do this way.
Muongo.
A liar.
Ni mtu wa hila, mtu kama mtu mbaya sana, mtu.
He's a guile person. A very evil person indeed.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwani mama ni vipi? Kwani ulisemaje?
Mama, what do you say, Mama?
Maana wakati unaagizwa kule moyoni ulipinga.
Because at the time you're commanded, in your heart you objected.
Ni heri asemaye wasemaje, mbona mimi sielewi?
It's better one who seeks understanding.
Si tungefanya hivi angalau utafundishwa.
We would have done this way. At least you'll be taught.
Lakini mtu mwasi hasemi.
But a rebel won't say.
Kupinga kwake kuko moyoni hapa.
She's opposing in the heart.
Na hudhani upotovu wake hautaonekana.
And you think her perdition or his perdition won't be seen.
Hasara yake ni kesho utaona mabaya yametokezea hapa.
So the evil is, the loss will come here tomorrow.
Na mimi sikusema watu wavae rangi.
And I didn't say people to do that.
Amen.
Amen.
Kivipi?
How?
Pastor Smith huko weko wewe.
Pastor Smiley, why are you not here?
Leo wako wanasumbua hata mama hapa.
They are there who disturb our mother here.
Kivipi?
How?
Kivipi?
How does it happen?
Haya, wahubiri muwe macho.
Now, preachers, be watchful wherever you are.
Kokote kule uliko unafunga harusi, simamia.
Your solemnized monitor everything.
Na kama yaja pale kwa kufunga, ndio simama kidete kabisa.
And if it's solemnized in a place, now be very strong.
Ita msimamizi, vazi likoje?
Call the maid of honor. How is the gown?
Wafunge vifungo mpaka shingoni hapo.
Let them have the buttons on top to the neck.
Zipu ije mpaka huko.
The zip to come this side.
Na mikono huko na huko na huko.
And the long sleeve.
Haleluya. Maana nasema ndoa na iheshimiwe na watu wote.
Hallelujah. Because the Bible says that marriage to be honored by all people.
Watu wote.
All people.
Kivipi?
How do you do that?
Roho ya uasi iko hapa ndani.
This is a spirit of rebellion in someone.
Mliona hayo mama wanzia akiyafanya.
Did you see the founder mother doing that?
Na Mungu wetu ni Mungu wa zamani.
And our God is God of old.
Oh, kumbe tumeuacha huo wimbo, tutauimba sasa kila siku.
Okay. So you've forsaken that song, we'll repeat it again.
Tufurahi tena tumsifu, tuamini kwake. Tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani. Haya mwasema yamegeuka sasa, yamekuwa mapya.
Now you say things have changed.
Kama wataka ufunge ndoa na uvae uchi uchi, enda huko nje huko
If you want to be solemnized naked, go outside there.
na kubebana huko.
And carrying each other, lifting each other.
Kubebane kwa rumu yenu na hapa hadharani unabeba mwenyewe.
You don't carry yourself in your room, but openly you behave.
Haleluya. Haya kubebana ni huko kwenu rumuni, si hapa.
Hallelujah. You lift yourself in the room, not here in church.
Sasa unabeba hapa ndio ambiwe ndio unapenda sana.
Now, you lift here to be told you love so much.
Na mwezi tu watu wamefarakana.
And only a month you've disintegrated.
Hila hii.
This guileless.
Si hapa Miracle Revival.
Not in miracle here.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya mwataka mvae huyo mama ahuzunike.
Now you want to dress that way
Akihuzunika yeye tumehuzunisha mama mwanzilishi.
to grieve her. Then we are grieving the founder mother. Okay?
Kivipi?
How does that happen?
Haleluya.
Hallelujah.
Hapana.
No.
Roho ya uasi
The spirit of rebellion here.
kabisa.
Truly.